Nassor Hassan Hamadi maarufu Mambo Leo. Niko hapa Micheweni Pemba, katika shehia ya Chamboni. Hii ni wilaya ya Micheweni, ni mkoa wa Kaskazini Pemba. Niliamua kubuni mpango huu wa three wheels, yani maringi matatu kwenye pikipiki, kwa kuona kwamba kuchukua abiria wawili mpaka watatu kwenye pikipiki ni kama kuwabana. Sasa lakini iwapo tutatengeneza kama tunavyotengeneza watu watatu na vifurushi furushi vyao, unavichukua akiwa na starehe sana. Kisha hivi inasababisha kwamba kama kukinyesha hawanyeshewi, jua haliwapati, hivyo kwamba hawanyeshewi, jua haliwapati. Halafu kama na vibegi begi tunaweka tu hapa. Basi niliona kama ni jambo la busara kufanya kitu kama hiki, na nashukuru kwamba nimefanikiwa. Tunaendelea vizuri, nikipata abiria mmoja mwenye mizigo na mbeba na mizigo yake, nikipata abiria wawili wenye mizigo na beba na mizigo yao, na hata nikipata watatu na wachukua vizuri kabisa, wana relax vizuri, hakuna shida yoyote, tofauti na vile kama iko na maringi mawili. Isitoshe kwamba ikiwa na maringi mawili wakati mwingine kulemea inakuwa zaidi, yaani inaweza kukuzidi upande mmoja ikakuhatarishia maisha au afya ikawa mbaya. Lakini kama ni matatu unashuka vizuri, unatembea vizuri, halafu hailemei upande mmoja, inakuwa sawa kabisa.
Na pengine sasa hiki kinafanana na kibajaji, wewe unakihitaji kinaitwaje? Yani umetengeneza ha?
Hiki na kita tuktuku tu, naita tuktuku, manake ni tuktuku.
Maana yake
Kuna vyombo kama hivi vinaitwa tuktuku.
au yani mfano wake ulitizama wapi?
Mfano wake mimi kuambia ukweli kwamba nilibuni kwenye baskeli. Kuna baskeli ina matairi matatu. Sasa hiyo nilipoiona nikasema, ah, basi kama ni hivi na pikipiki inawezekana hivi. Ndio nikabuni na tayari imewezekana.
Ni vitu gani hasa vya msingi vya kuzingatia wakati ulipokuwa ukitengeneza, usaidizi umeupataje?
Vitu ambavyo viliingia hapa viliongezeka baada ya tairi mbili zilizokuwamo ni tairi jengine na sprocket ni ile ile tu tulirudisha nyuma. Takribani tulivyotumia ni vyuma vya kuchoma hivi, vinaitwa ba, basi hakuna zaidi.
Mpaka kufikia hapa imetimiza kiasi gani?
Nimefanya makisio kama shilingi 500,000 na kidogo hivi. Kwa sababu kuna mtaimbo hapo ule unaotoka left to right ule pekee ni shilingi 50,000 na inaenda miwili. Kuna ule wa ndani halafu kuna ile bomba. Halafu kuna bearing 4. Kila bearing moja ni shilingi 40,000. Halafu nayo tairi na mipira, na ile cheni baada ile iliyokuwamo tumeongeza nyingine. Ferweli imeongezeka, na ukiunganisha na hizi mipira hii yote nimefanya hesabu kama 500,000 na kidogo.
Kuna kiongozi yoyote ameweza kufika hapa tangu umetengeneza?
Hajafika kiongozi yoyote bado.
Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi ni kwamba watu wajue kama uwezekano upo na ambaye anataka kutengenezewa awe nimtengenezee. Kisha lengo kubwa zaidi ni mimi mwenyewe vile kufanya zile shughuli zangu za ubebaji wa abiria kwa ule usahali. Yaani abiria anakaa hawi na wasiwasi. Sasa mwenzangu akitaka kutengenezewa pia nitamtengenezea. Ile nyingine ndo nitafanya hivi niwe maringi manne. Huo uwezo upo huo.
Pengine sasa nilitaka kujua malengo yako ya baadaye ni yapi?
Malengo yangu ya baadaye ni kufanya kizuri na kikubwa kuliko hiki. Lakini tunaenda tu taratibu. Kama nitapata mwezeshaji, basi mimi nitatengeneza mengi tu.
Hii umeshirikiana na nani?
Hii nimeshirikiana tu na mwenzangu aitwa Mshindo. Yeye alikuwa akinishikilia tu, kamata hapa anashika, lakini fundi mkuu ni mimi. Nataka hiyo serikali yenyewe, iwe serikali ya wilaya, iwe serikali ya kitaifa, ione kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza mambo madogo yakawa makubwa. Kukiwa na msaada tunasaidiana, kisha tunatengeneza. Isitoshe, pengine kuna wale walemavu ambao wanahitaji vyombo kama hivi. Pengine mlemavu ana ulemavu wa miguu, hawezi kusimamia kwenye chombo cha maringi mawili, tunamtengenezea cha matatu. Kwa hivyo serikali ikiniunga mkono, nitawatengenezea wale walemavu na design kwa design, kwa sababu hii ni kubwa, lakini kama mlemavu tunaweza kutumia zile ndogo kama pasola, kama meti. Zikija hapa tunaziboresha, zinakuwa na maringi matatu, kwa hivyo walemavu zinaweza zikawasaidia. Pekee kiwanda ni ajira, kwa sababu kiwanda kama hiki, gereji kubwa kama hii, hawawezi wakafanya watu wawili. Hapa kuna vijana 12, wote wanapata riziki zao hapa. Kutwa moja zinakuja pikipiki 7, 8, 10.
Wanashirikiana vijana, zinatengenezwa, basi ndo ajira hizo. Na tunafata msemo wa rais kwamba kujiajiri mwenyewe ni bora zaidi. Rais wetu nani Hussein ametuboresha na ametupa uhuru. Sasa twafurahia haswa kuwepo yeye. Ningetengeneza mfululizo siku 10 zingetosha. Yaani mfululizo kabisa, lakini sasa ilikuwa natengeneza kisha nakosa kifaa nabakia. Mara umeme unazima nabakia. Kwa sababu hapa vifaa ambavyo vinatumika vyote ni vya umeme. Tunatumia mashine ya holding, lazima ukuwe na umeme. Tunatumia grinder ya kukatia vyuma, lazima kuwe na umeme. Na hapa panatumika hizo angle bar, kukata huwezi kukata kwa msumeno wa mkono, lazima utumie grinder ya kukata. Na kuchoma ndo hali kama hiyo. Kutoboa lazima uwe na mashine ya kutoboa. Kwa maana hiyo, kama ingekuwa kwamba vifaa vipo kamili kila kitu, basi siku 10 zingetosha au hata 8 zingetosha.
Kwa jina naitwa Hassan Omar Hassani, ni fundi wa pili katika hii garage ambaye kwamba huyu tulioshirikiana kubuni ili gari au Honda la maringi matatu ni wa kwanza. Akanishauri na mimi tukashirikiana, ni mkubwa wangu wa kazi. Kwa hiyo tumepitia changamoto nyingi tu, ukiwemo ugumu na wepesi, lakini kikubwa zaidi tulichokutana ni ugumu kutokana na kwamba hatuna vile vitendea kazi oriji. Kwa hiyo ilikuwa tunatumia nguvu tu za mikono. Laiti tungekuwa na vitu vyepesi vyepesi vya kutumilia, ni kama kupindia hizi chuma chuma hizi unazoziona, basi ingekuwa ni kitu rahisi sana, lakini tulipoteza muda mwingi tukachukua vitu ambavyo kwamba si vya ulazima, ikabidi ikawa ni ulazima tufanye kwa sababu ndo tushaanza. Lakini tuwashukuru Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatujalia tumefikia hapa sasa hivi. Kama unavyoona chuma hiki hapa kinatembea vizuri, kinabeba mizigo, kinachukua watu, buheri wa hamsa ishirini ya. Kama unavyoniona hapa, ni huwezi kupata jua, huroi fresh. Hapa ni kasoro ndogo tu, yani rangi tu, bado rangi tu, lakini tupo katika mchakato wa kupiga rangi na kumalizia misheni nyingine. Kwa hiyo nawashauri vijana ambao kwamba watakuwa na moyo aliyekuwa haoni hasara badala ya kupata faida, aliyekuwa na chombo chake ambapo kwamba yani anaona haingizi mapato kutokana na kwamba abiria watatu, kwa sababu nakiona hichi hapa, nimekaa hapa, anaweza kakaa mwenzangu hapa, kakaa mwenzangu na hapa na hapa, akaja wawili. Kwa hiyo unaweza ukapanda watu hao watano. Alafu sasa kuna sehemu ya kupakia mizigo huko chini, tunatia mizigo kama ndizi tunapakia fresh, vipolo pilo vidogo vidogo baridi. Sasa kama utakuwa una chombo ukaja hapa, takushauri hii hapa naweza tukatengeneza hata maringi 10 mawili.